Wewe umekaa tu, unakwenda motoni. Na ndio maana tunakumbusha haya mambo. Waislamu ambalo tumeingizwa mkenge, nataka ulisikie. Tayari wasiokuwa Waislamu wameshapanga mipango ambayo toka katika kipindi cha nyuma wanatuingiza katika shimo lile alilosema shehe, kidogo kidogo mwisho tumetumbukia. Nataka nikwambie from Monday to Sunday. Kwanza tuanze na hapo. Unaposema from Monday to Sunday ukasema zote ni wiki, ukazipa majina ni masiku, nataka nikwambie from Monday to Sunday yote ni miungu. Akili yako kama inakataa, ina maana ni siku zote sijui tu Monday to Sunday kwamba miungu. Baba, from Monday to Sunday yote ni miungu. Ukitaka historia rudi katika mji wa Babeli. Katika miaka hiyo kulikuwa na mungu anaitwa Nimrodi, ambaye katika Qur'ani Mungu kamtaja muungu huyu. Nimrodi aliwatangazia watu wa Babeli kwamba hakuna mungu zaidi yake. Alikuwepo na mke wake anaitwa Semiramis, naye akawatangazia ndiyo mungu wa pili katika mji wa Babeli. Siku moja saa 6 za usiku, Mungu kuonyesha kwamba Nimrod hakuwa mungu wa kweli, alituma malaika wake mwenye uwezo wa kutoa roho, akaenda akanyofoa roho ya Nimrod saa 6 za usiku. Kwa hiyo from Monday to Sunday hakuna wiki. Unapozungumza Nimrod baada ya kutolewa roho, Semiramis akakaa na waziri wa mume wake, jamani, huyu Mungu tunafanya nini? Tukitangaza kafa tutaonekana wote waungu, wote waongo. Sasa wakamwambia chimba shimo kubwa uani, mfukie huyo Nimrod. Akasema sawa, nitafanya hivyo, lakini watu si watataka kumwabudia, nisemeje? Wakamwambia wewe, watu wakitaka kumwabudia waambiwe wapigwe na miale ya jua, wakitoka kukoga katika bahari wakae katika nchi kavu changalawe ufukweni, watapigwa na miale ya jua. Hapo watakuwa wanafanya kazi ya kumwabudia Mungu wao aliyetawanyika na mionzi ya jua, aliyekwenda kufanya safari ya kulitembelea jua. Baada ya wiki watu wamehoji, Mungu yuko wapi? Akawaambia, Mungu wenu amefanya safari kwenda katika jua. Mnapoliona jua kaeni katika nchi kavu, mnapopigwa na miale ya jua ndio mnafanya ibada. Kweli wakaa kila Jumapili wanafanya hiyo ibada. Wazungu wakasema lazima Waislamu washiriki ile. From Monday to Sunday tukawekewa siku inaitwa Sunday. Tukiulizana Sunday nini? Sunday mtasema ni Jumapili. Kiingereza gani Sunday ni Jumapili? Sunday ni mkusanyiko maneno mawili ya lugha ya Kiingereza. Sun kwa maana ya jua, day kwa maana ya siku. Kwa hiyo siku ya Jumapili ni siku ya kulitakasa Mungu jua aliyefanya safari kwenda katika mionzi ya jua. Wakasema Nimrod ni namba 1, kwa nini mmempa 7? Itakuwaje namba 7? Wakasema tutabadilisha na akili, 7 itakuwa 1 na 1 itakuwa 7. Na ndio maana leo ikiwa saa 1, saa yako inaonyesha mshale kwenye ngapi? Inaonyesha kwenye ngapi? Kwa hiyo tumebadilisha 7 ndio 1 na 1 ndio 7. Na wewe akili yako unakubali sasa hivi saa 1 mshale uko kwenye 7. Na ndio maana katika Ufunuo 13:13 unasoma maneno haya ambayo yanaongozwa na namba 666. Dunia itakuja kuongozwa kwa 666. Vicarious Fifth Day tutaongozwa. Kofia ya Papa ndio ina mchoro wa 666, na ndio maana mzunguko wa 7 saa wote ukawa 66. Mshale unaonyesha kwenye 7, unasema saa 1. 7 toa 1 inabaki ngapi? Saa 2 mshale uko kwenye 8. 8 toa 2 inabaki ngapi? Saa 3 mshale uko kwenye 9. 9 toa 3 inabaki ngapi? Saa 4 mshale upo kwenye 10. 10 toa 4 inabaki ngapi? Saa 11, saa 5 mshale uko 11. 11 toa 5 inabaki ngapi? Saa 6 mshale upo kwenye 12. 12 toa 6 ngapi? Tunaongozwa na 6 6 6 6. Tutatumbukia tu kwa Wakristo mpaka wakiingia katika shimo alilolitaja Sheikh. Tumeteleza namna hiyo. Leo mtu unamwambia nimerekebisha kizungu. Aya, umefanya kazi ya shilingi 5,000 tunakulipa 1,000, utakubali? Si tunakulipa kizungu.
Kulipa. Sasa Valentine historia yake imeanza toka tarehe 7 Februari, ndo yanaanza maandalizi ya Valentine Day. Kipindiko mfalme anaitwa Claudius ndo alikuwa hataki ya watu waoe. Valentine akaenda kujichimbia katika mahandaki, akawa anafungisha ndoa mpaka ikafika mahala yule kipofu akaja akachukua ua akamwanikia Rose, kwa maana akampa. Walipokuwa katika mahusiano ya mapenzi, inasemekana yule binti macho akafumuka. Wafalme walipokuja wakasema hii haianzi tarehe 14, hii itaanza tarehe 7. Tarehe 7 ni nini? Wakasema Rose Day ni siku ya kupeana maua mekundu tarehe 7. Na wewe unachukua ua unampa upendo, unasherehekea we Valentine Day bila kujijua. Lakini tarehe 8 kawaje? Tarehe 8 wakasema tutaita proposal day, yani siku ya kuanza kumtongoza tongoza yule unayempenda sasa. Tarehe 9 wakasema itakuwa chocolate day, yani siku ya kumpa vitu vitamu vitamu yule unayemwandaa. Tarehe 10 wakaita 10 day, hiyo siku ya 10 ya maandalizi. 11 hug day, wakasema siku ya kukumbatiana. Tarehe 12 promise day, ni siku sasa ya hadi lini tunakwenda kuzini. Tarehe 13 kiss day, ni siku ya kumpiga busu. Tarehe 14 Valentine day ndio siku ya kwenda kufanya zina. Wewe umekaa tu Valentine day, unakwenda motoni. Na ndio maana tunakumbusha haya